Sorry mashabiki wa Yanga.
Kwanza ukisema sio unakosea.
Mnajidai, mnavimba.
Wewe na simu yako, wewe wenyewe wenye simu.
Kwanza sorry tumegombana eh. Sorry kwa sababu Yanga imeshinda. Jirekebishe kauli yako. Sema sorry, sorry ndio nini? Sema wana Yanga vimba.
Mbona mnakula selfie tukasema tu.
Ndio maana tukasema sema wana Yanga vimba.
Bana, tuna neno gani tumeshinda?
Vimba Yanga.
Tumeshinda mbele ya Mbeya Kwanza, timu ambayo ndio mara lakini mchezo unaofuata tunacheza ni dhidi ya Simba.
Namba niongee Eh bwana,
Hii ni salamu gani kwa huko mchezo?
Eh bwana, samahani kidogo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Eh bwana, kuna kitu kimoja tu pale, kuna kocha amenikosea kocha. Unajua kanikosea kivipi? Mwamnyeto alitakiwa acheze goalkeeper. Afu Diarra acheze beki.
Hii ina maana gani kwamba Mbeya Kwanza hawakuwa vizuri mpaka hivyo unavyosema?
Ajibu unauliza. Wewe unauliza jibu. Diarra alitakiwa acheze namba 5, Mwamnyeto akakae goalkeeper. Ndo kanikosea leo kocha, namlaumu sana mpaka anaingia kaburini.
Kwa hiyo hizi ni salamu gani kuelekea game ya tarehe 11? Game inayofuata tarehe 11.
Ndio maana tunakasemaje sisi na ndugu yangu tunasemaga pila nalo pijwa Yanga babo kubwa. Pila nalo pijwa Yanga babo kubwa. Pila nalo pijwa Yanga babo kubwa. Kampa kampa tena Yanga babo kubwa. Pila nalo pijwa Yanga babo kubwa. Pila nalo pijwa Yanga babo kubwa. Pila nalo pijwa Yanga babo kubwa. Kampa kampa tena Yanga babo kubwa. Tukishinda makolo anaona gende na mijicho inawatoka, yani kama migedele. Hii timu ya shinda makolo anaona gende na mijicho inawatoka, yani kama migedele. Hii timu ya wananchi Yanga, na kipenzi cha wananchi Yanga,
makolo wamesanda
Yanga, Yanga gari limewaka, wananchi piga kelele.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 0800110063 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.